Ujumbe wa neno la Mungu leo unasema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ni saa na wakati mwingine tena Mungu umetupa kibali cha kusimama mbele zako na kuleta somo hili kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Katikati yetu amesimama. Tunashukuru Mungu kwa sababu utatupa neema ya kusikiliza na kuelewa yote, maana Roho Mtakatifu atatufunulia yote sawa sana maandiko yanavyotuambia. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu utaachilia kibali cha usikivu, lakini hata mimi mnenaji, Mungu utanipa kibali cha kunena maneno yako matakatifu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ujumbe wa neno la Mungu nasema kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ni mahususi kabisa kwa watu wale ambao wamekwisha kumpokea Roho Mtakatifu, lakini hata kama haujampokea Roho Mtakatifu, unao nafasi hapa ya kusikiliza ili ujue namna gani ambavyo utafanya baada ya somo hili. Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya Mungu, sote tunajua kabisa kwamba lazima tumpokee. Yesu alisema nitamwomba Mungu, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine ndiye Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14, sura ya 14, Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, nitamwomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine. Sitawaacha ninyi yatima, nami nitamwomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine. Ngoja tuangalie hapa Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 15, naomba tukianzia hapo. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Yesu alikuwa ameahidi kabla ya kuondoka kwake kwamba huyo Roho Mtakatifu atatupatia sisi ili akae na sisi hata milele. Maana hakutaka sisi tubaki peke yetu, hakutaka sisi tuwe wenyewe, hakutaka sisi tuishi maisha kana kwamba ni mayatima. Ndio maana anasema sitawaacha ninyi yatima. Yatima ni mtu aliyeachwa, hana baba wala hana mama. Yesu hakutaka tukae hivyo. Manake akasema nitamwomba Baba atawaletea msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa faida sana kwa mtu aliyeokoka. Kwa hiyo ndio maana ujumbe wa neno la Mungu leo nimesema unasema kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha yako anakumiliki. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Roho yoyote ndani ya mtu inaweza kummiliki. Hata leo hii mapepo yakiingia ndani mwako yatakumiliki. Mapepo huwa yana kawaida ya kumiliki watu. Kwa hiyo huyo mtu kutoka hapo haishi tena kwa matakwa yake, anaishi kwa matakwa ya kile kilicho ndani yake, anaishi kwa matakwa ya roho iliyo ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye Yesu ametuletea alipokuja kwenye maisha yetu, yeye akatumiliki. Kutoka hapo, baada ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu, unakuwa miliki, unamilikiwa na Roho Mtakatifu.
Unamilikiwa na Roho Mtakatifu, yani wewe unakuwa koloni la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa faida. Kwa hiyo akikumiliki atakuongoza kama vile ambavyo yeye anataka, wala sio kama wewe unavyotaka. Sasa watu wengi sana wanajikuta wanakosea kwa sababu hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo moja, lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo lingine. Haya mambo mawili yanatofautiana. Ni kweli unaweza ukajazwa kutoka hapo, ukajazwa kabisa kabisa, na ndio watu wengi ambao tuko nao leo hii. Watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu, ni kweli kabisa. Ukienda kwenye makrusade, ukienda katika semina mbalimbali, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanajazwa. Unakuta watu pale wananena kwa lugha zisizokuwa za kawaida kabisa, wananena watu wanapokea pale kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kutoka katika crusade hiyo, huyu mtu akirudi kwenye maisha ya kawaida kabisa, utasema huyu sio yule ambaye jana alikuwa ananena kiasi kile, sio yule ambaye jana alikuwa anagaragara na kuomba namna ile, sio huyu ambaye jana alivuviwa, sio huyu jana ambaye alikuwa anatamka namna ile. Maanake kwenye maisha ya kawaida unaanza kugundua kwamba huyu mtu ni kweli alijazwa Roho Mtakatifu, lakini tu kitu cha kushangaza hapa, huyu mtu aongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa nini aongozwi na Roho Mtakatifu? Kulingana na matendo yake ambayo anayafanya. Vitu vingi anavifanya kwa kutumia hisia zake na akili zake na mawazo yake, mambo yake. Ukiyatazama unasema hili jambo alijafanywa na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ama mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata tukirudi katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, hapo Biblia inasema kwa kuwa hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kumbe kuna saini ya kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yoyote yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani kama wewe ni mtoto wa Mungu, maana yake utakubali kuongozwa na Mungu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa kabisa. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Hawezi kumtenganisha Roho Mtakatifu na Mungu, hawezi kumtenganisha Roho Mtakatifu na Yesu, hawezi kumtenganisha kabisa. Na ndio maana Yesu anasema yeye atawakumbusha ninyi kufanya yale yote ambayo nimewaamuru kuyafanya. Maana Roho Mtakatifu hajaja kufanya ya kwake, amekuja kufanya yale yote ambayo Yesu anamuamuru kuyafanya. Na yote ayasemayo Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu ni yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa Yesu, hayatoki sehemu nyingine yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo anayeongozwa na Roho Mtakatifu manake amekubali kuongozwa na Mungu. Kwenye maisha yako ukikataa Roho Mtakatifu umekataa Mungu. Ukikataa Yesu umekataa Mungu. Ukikataa neno umekataa Mungu. Kwa hiyo watu wengi hivi vitu hawajavielewa kabisa, na ndio maana kwa uweza wa Roho Mtakatifu nimekuletea somo hili ili usiingie katika uangamifu, usiishi kama mtu ambaye haumjui Mungu, usiishi kama mtu ambaye haujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu watu wengi hawataki kuongozwa naye. Ni kweli wamejazwa kabisa, lakini hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ndiko kunasababisha matatizo kwenye maisha ya watu. Maisha ya watu yameharibika kwa sababu ya kukataa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza maisha yako yanakuwa vizuri, yanakuwa Salama. Roho Mtakatifu akikuongoza unakuwa salama. Oh my God, oh my God. Ukifungua kitabu cha Isaya sura ya 63, sura ya 63, sura ya 63. Watu wengi, kwa nini watu wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu? Sababu kubwa ni nini? Sura ya 63 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini wakaasi wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao. Wakaasi wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu. Hapa Biblia inatuambia kabisa kwamba Roho Mtakatifu watu wengi wamemuasi. Kuasi ni kwenda kinyume. Unajua kuna mtu ambaye anapinga, lakini kuna mtu ambaye anakwenda kinyume. Manake anabatilisha yale yote ambayo Roho Mtakatifu ameyasema. Roho Mtakatifu anasema usiende, wewe unaenda. Roho Mtakatifu anasema nenda, wewe auendi. Roho Mtakatifu anasema toa, wewe hautoi. Roho Mtakatifu anasema imba, wewe auimbi. Roho Mtakatifu anasema jifungie ndani, wewe haujifungii ndani. Roho Mtakatifu anasema msitoke mahali hapa, wewe unatoka. Roho Mtakatifu anasema subiri, wewe unashindwa kusubiri. Kwa hiyo kubatilisha kwa namna yoyote ile ndo uasi. Na muasi yoyote ni mtenda dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo watu wamemuasi Roho Mtakatifu, na ndio maana anawageukia. Kuwageukia manake hawaongozi tena. Leo hii tunao asilimia ya watu wengi kabisa katika makanisa, asilimia ya wachungaji wengi kabisa, asilimia ya watumishi wengi kabisa hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Mambo ambao wanayafanya kwa sababu wametaka wao kuyafanya na sio Roho Mtakatifu ametaka kuyafanya. Kwa hiyo uasi ndio ambao unasababisha Roho Mtakatifu aondoke kwenye maisha ya mtu. Ukisoma hiyo sura 63 na mstari wake wa 11, ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko wapi yeye aliyowapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao roho yake mtakatifu? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho Mtakatifu? Kumbe hapa tunagundua kabisa hata wana Israeli safari yao yote ile, katikati yao Mungu alitia roho yake takatifu. Roho wake mtakatifu alikuwa katikati yao, akawaongoza mahali pote pale walipopita, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pale walipoasi, Roho Mtakatifu akawageukia, na alipowageukia wakajikuta wanazunguka, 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 wanazunguka muda mrefu pale pale jangwani wanazunguka, kwa sababu Roho Mtakatifu amewageukia. Hata leo hii watu wengi wanazunguka, wanazunguka, wana struggle, wana struggle, wanahangaika, wanahangaika kwa sababu Roho Mtakatifu amewageukia. Na ndio maana mimi leo nimekuletea somo hili ili uingie katika toba na umwambie Mungu, nisamehe kwa kukataa kuongozwa na wewe kupitia Roho wako Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akawageukia. Hakuna mtu anaweza kufika mahali popote pale kama hajaongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya jambo ambalo hakuambiwa na Roho Mtakatifu na hilo jambo likafanikiwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya chochote hajamshirikisha Roho Mtakatifu na hilo jambo likashindwa kufanikiwa. Baba Mungu wetu amemwachilia Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ili kwamba Ili kwamba sisi tupate faraja, tupate kufanikisha kila jambo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu kuna faida nyingi, kuna faida nyingi, kuna faida nyingi, kuna faida nyingi. Roho Mtakatifu akikuongoza unapata faida nyingi. Anapata faida nyingi. Kazi ya Roho Mtakatifu kwa mtu aliyekubali kuongozwa naye. Kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu aliyekubali kuongozwa naye. Jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu cha Luka, tuangalie kabisa, tumwangalie Yesu mwenyewe. Yesu alikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza kabisa, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho. Unaona, hali amejaa, tayari amejazwa, akarudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Umeona hapa kuna kujazwa Roho Mtakatifu, kuna kujazwa Roho Mtakatifu, lakini kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu amejazwa, yuko filled kabisa by the Holy Spirit, lakini anakubali pia kuongozwa naye Roho Mtakatifu. Watu wengi wanakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wamekubali kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini wanakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu mwingine anasemaje, sasa Roho Mtakatifu akishaingia kwako si lazima tu? Hapana, hapana. Anaweza akaingia ndani yako, alafu huko huko ndani yako akakusemesha na wewe ukakataa. Na ndio maana nikasema hivi, watu wengi Roho Mtakatifu amewageukia kwa sababu ya uasi. Uasi ni pale unaambiwa usifanye hiki na wewe ukafanya, fanya hiki na wewe ukashindwa kufanya, usiende kule lakini ukapatikana kwenye eneo lile ambalo ulikatazwa usiende ama uliambiwa usiende. Huko ndiko kuasi kunakosababisha Roho Mtakatifu awageukie watu. Tunamwona Yesu mwenyewe hapa amerudi kutoka Yordani, hali amejaa Roho Mtakatifu, yuko filled by the Holy Spirit. Akarudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu mwenyewe ameongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu aliyekubali kuongozwa naye. Kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu aliyekubali kuongozwa naye. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akikuongoza unakuwa mwalimu wake. He will be your teacher. Anakuwa mwalimu wako, mwalimu wako. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 12. Oh my God. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 12. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 12. Umefika hapo? Basi mimi ninakusomea hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Kwa Roho Mtakatifu anafundisha, na afundishaye ni mwalimu, ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ukikubali kuongozwa naye unapata mwalimu. He will be your teacher. Anakuwa mwalimu wako, anakufundisha ya kupasayo kuyasema. Kumbe kuna mambo ambayo mtu anapaswa kuyasema. Kuna mambo ambayo mchungaji anapaswa kuyasema. Kuna mambo ambayo mwinjilisti anapaswa kuyasema. Kuna mambo ambayo mwalimu wa neno la Mungu anapaswa kuyasema. Kuna mambo ambayo mke anapaswa kuyasema. Kuna mambo ambayo mume anapaswa kuyasema.
Kuna mambo ambayo watu wanapaswa kuyasema wanapokuwa sehemu tofauti tofauti. Kama utaenda mwenyewe utasema yanayotoka kwako, nayo yatakuletea madhara, au hata kama hajakuletea madhara yatakuletea faida kwa sasa, lakini baada ya muda utajikuta upo kwenye shimo kwa sababu ya hayo mambo au kufundishwa na Roho Mtakatifu kuyasema. Kwa Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu. Ngoja nikuongezee hapa andiko katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana chapter number 14, sura namba ya 14, sura ya 14 mstari wa 26, sura ya 14 mstari wa 26. Oh my God, oh my God. Biblia anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atawakumbusha yote na kuwafundisha yote niliyowaambia. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atawafundisha yote, sio moja, yote, yote, na kuwakumbusha yote ambayo Yesu ametuambia. Yesu anayo mambo mengi ambayo aliwaambia watumishi wake. Miaka 3.5 aliyotembea nao, aliongea mengi, aliongea mengi, aliongea mengi. Bila msaada wa Roho Mtakatifu ya hayo mengi utayaelewa machache na mengine hautayaelewa. Listen to me, listen to me. Yako mambo mengi ambayo tukienda kanisani tunafundishwa na wachungaji wetu, tunafundishwa na watumishi wa Mungu, lakini bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, hayo mambo tutayasahau, na wengi tunayasahau. Na sio tu tunayasahau, shetani ni mrahisi, shetani ni anaiba vibaya mno. Shetani anaweza kulinyakua neno hapo hapo umekaa kwenye ibada, shetani analinyakua hilo neno, analinyakua. Ngoja nikupe mfano mmoja, nikupe mfano mmoja. Ukiona umetoka kwenye ibada, umetoka ulivyokuwa kwenye ibada, umelielewa neno isivyokuwa kawaida, umelielewa neno isivyo kawaida, afu mara baada ya kutoka unapatana pale na mshirika mwenzako, yule mshirika mwenzako anakuambia hivi, umemuelewa mchungaji? Unajua mimi mchungaji sijamuelewa kabisa. Ibada ya leo haikuwa moto kabisa. Listen to me, huyo ni pepo kabisa ameingia huyo mtu, kwa sababu mtu aliyekuwa filled by the Holy Spirit hawezi kusema ibada ya leo haikuwa moto. Yeye ndo hakuwa moto. Neno la Mungu linapokuwa limehubiriwa, neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu, neno la Mungu ni pumzi. Neno la Mungu, yoyote yule atakayelisikia neno la Mungu akalisikiliza na kulielewa na kulipokea, lazima lilete badiliko kwenye maisha yake. So huyu ambaye anakuambia kwamba mimi hapa sikuielewa, wewe umemuelewa? Sikia, huyu ni shetani amekuja kunyakua neno lako, anapanda roho ya uasi ndani yako, na hiyo ndiyo mbinu ambayo shetani ameitumia. Sikia nikwambie, kuna watu wako umo kanisani lakini ni wako possessed, wana maroho ya kipepo, ya kishetani, ya kimizimu. Sio wote ambao wanakuja kanisani, nisikie nikwambie, sio wote wanakuja kanisani wamekuja kwa sababu ya kuja kanisani. Sikia, kuna wengine wamekuja kuharibu mambo fulani, kuna wengine wamekuja kuharibu mchungaji, kuna wengine wamekuja kuharibu kanisa, kuna wengine wamekuja kukuharibu wewe. Kwa maana wako katika kitabu cha Yuda, Biblia inasema kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari anasema, kwa maana wako watu waliojiingiza kwa siri, waliojiingiza kwa siri, devil agents, mawakala wa kuzimu, agent of darkness, wanaingia ndani ya makanisa, na hao ndio ukitoka tu wanataka kulinyakua lile neno ambalo umelisikia, kwa sababu kwa neno mtu anaishi, ndani yake ndimo limokwama uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana hiyo sura ya kwanza, ukisoma sura ya kwanza mpaka kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, unakutana na hiyo hapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu, anawakumbusha. Kwa hiyo Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukubali kuongozwa na yeye, anakufundisha. Akikufundisha, lakini kama liko ulilosahau, kwa kuwa wewe ni binadamu, kwa kuwa wewe ni nyama na damu, katika huo mwili kuna kusahau, anakukumbusha. Mungu mwenyewe anajua kumbe kuna kusahau, anakukumbusha. Roho Mtakatifu anakukumbusha. Masete karabadia jeketere mahanderiga. Sikia, anakuvika ujasiri. Ukikubali kuongozwa naye, unavikwa ujasiri, unavikwa ujasiri, ujasiri. Ukiona mtu sio jasiri, huyo alishamgeuka Roho Mtakatifu zamani. Ujasiri unatokana na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, tukianza kabisa ile sura ya kwanza kabisa, sura ya kwanza kabisa na mstari wake wa 8, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anakufanya unakuwa shahidi, maana unakuwa mshuhudiaji, unakuwa witness, unakuwa witness. Ukiona mtu ashuhudii, hana Roho Mtakatifu, aongozwi na Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anaogopa kushuhudia, anaogopa kulisema neno la Mungu, hana ujasiri. Na saini kwamba hana ujasiri ni kwa sababu aongozwi na Roho Mtakatifu, aongozwi na Roho Mtakatifu. Wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni majasiri, ni majasiri kwa sababu wanasema kile ambacho Roho amewapa kukisema, anawafundisha kile ambacho amewapa kukifundisha. My God, my Lord. Masata karabadia jededede bahanda rika sapatarabadia, anakuvika ujasiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8, sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, makatarabadia. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Anapata ujasiri kusimama mbele ya wazee wa Israeli. Kwa sababu gani? Anaongozwa na Roho Mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu. Kumbuka hawa watu walikuwako pale gorofani. Pale gorofani Biblia inasema kukawajia upepo kama uvumi wa upepo, wakajazwa Roho Mtakatifu pale, ndimi za moto pale, watu wakanena kwa lugha zisizokuwa za kawaida pale, wakanena pale, wakanena, wakajazwa pale Roho Mtakatifu. Tunaona baada ya kutoka pale hao watu wamevaa ujasiri usiokuwa wa kawaida. Tunampata Petro na Yohana katika sura ya 3 hapo wanakwenda hekaluni, sio kawaida kabisa. Muujiza wa kwanza kabisa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, ukiongozwa na Roho Mtakatifu lazima ufanye miujiza isiyokuwa ya kawaida. Sikia nikwambie, hauhitaji kumwomba Mungu nguvu. Naomba nguvu, naomba upako, naomba matendo ya miujiza, naomba nini? Hapana. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, miujiza hautaitafuta. Uliye naye ndiye Bwana wa miujiza. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye mashine ya kutengeneza miujiza. Masakatarabasheteman marigadia bahanda. Roho Mtakatifu ndiye mashine ya kutengeneza miujiza. Ukiona mtu akosa miujiza ni kwa sababu haongozwi na Roho Mtakatifu. Waongozwao na Roho Mtakatifu wanayo miujiza. Masekere mahande, katika jina la Yesu. Miujiza inatokana na Roho Mtakatifu. Miujiza haitokani na mtu. Sio mtu mwenye miujiza. Miujiza iko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo amejaa miujiza. Wakina Petro wakati Yesu yuko duniani walishindwa kumtoa pepo, walishindwa kumtoa pepo, walishindwa kumtoa pepo. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka akaambia, msitoke hapa mpaka iwajilie ahadi ya Baba. Yesu alijua hawa bila Roho Mtakatifu hawatafanya chochote, hawatakwenda popote. Mwisho wa siku watakuwa watu wa kujificha jificha na kukimbia kimbia. Maana yake nitakuwa sijaacha impact yoyote. Kwa hiyo subirini hapa mara moja mpaka itakapoajilia ahadi ya Baba. Nami ninakwambia wewe, Kubali kujazwa Roho Mtakatifu na ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo utaona utukufu wa Mungu ukienda nayo kwenye maisha yako. Masaka ya mahande, katika jina la Yesu. Anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Hapa Petro akaanza kuwahubiria, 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 kuwahubiria. Hapa aliwahubiria hapa wazee wa Israeli, waliwahubiria wazee wa Israeli. Ukija kusoma mstari wa 13, Biblia inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya! Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu ambao walijaa Roho Mtakatifu, walipoona ujasiri, Biblia inasema na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Ni kwa kweli kabisa hawana elimu, hawana elimu, hawana elimu, hawana elimu, elimu hawana, lakini wamejaa Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu, tukirudi sasa huku nyuma, sema atawafundisha yote kwenye ambayo inakupasa kuyasema. Atakufundisha yote yakupasayo kunena, kusema. Manake kuna yale ambayo yatatoka kwake uyajui, lakini utayasema. Hata mwenyewe itafika wakati utajishangaa, haya yametoka kwenye kinywa changu. Ni kwa sababu umejazwa na umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Rekete shemahandarabas, katika jina la Yesu. Wakashangaa, wakashangaa walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, walipoona ujasiri wao walishangaa, kwa maana walijua kabisa watu hawa hawana elimu wala hawana maarifa, hawana maarifa. Wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa pamoja na Yesu. Sikia, Roho Mtakatifu atakutambulisha kwa watu kwamba we uko pamoja na Yesu. Roho Mtakatifu atakutambulisha kwa watu ya kwamba we uko pamoja na Yesu. Kwa hiyo ni rahisi sana kumjua mtu ambaye hayuko na Yesu. Ni rahisi sana kumjua, ni rahisi sana kumjua kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kutambua nabii wa uongo ukiwa na Roho Mtakatifu ni kitu rahisi. Kutambua walimu wa uongo ukiwa na Roho Mtakatifu ni kitu rahisi. Kutambua mwanaume wa uongo, we binti unanisikia hapo, kutambua kijana wa uongo aliyekuja hapo kukutongoza, aliyekuja hapo kukutaka, jizi hilo hilo, tapeli hilo lililokuja hapo, kama hauna Roho Mtakatifu itakuwa rahisi sana kumkubalia na kwenda kufanya mambo hayo na kuingia katika mtego wake. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi kumjua, ni rahisi kumjua, sababu Roho Mtakatifu atamtambulisha yeye kwako, atamtambulisha yeye kwako. Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Roho Mtakatifu anakutambulisha kwako. Haleluya. Kama huyu mke kweli ametoka kwa Bwana, Roho Mtakatifu atakutambulisha ukikubali kuongozwa naye, ukikubali kuongozwa naye. Haleluya, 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 haleluya. Ukikubali kuongozwa naye, ukikubali kuongozwa naye, ukikubali kuongozwa naye. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akikuongoza kuna faida nyingi. Atakujulisha, atakujulisha, atakufunulia yajayo. Maana yake hivi, utasalimika, unasalimika akikufunulia yajayo, yajayo, utasalimika. Marakadabadabashandarakadia maroko sakataya bashaya maleketekere baande, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Masagadab. Anania, nisikie, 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 nisikie. Anania na Safira, Anania na Safira, ukisoma kwenye ile sura ya 5, Anania na Safira waliahidi kwamba tukiuza tutaleta sehemu fulani ya kile ambacho tumekiuza. Lakini walipofika kule mzigo ulikuwa Pesa ile wakasema tupunguze kule tupeleke kidogo. Oh my God. Sasa kilichokuja kutokea, Roho Mtakatifu akamjulisha Petro, akamjulisha Petro. My God. Leka shakata. Naomba nikusomee hapa sura ya 5 upate kitu kamili. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Petro alifunuliwa na Roho Mtakatifu kuambiwa kwamba sasa hivi Anania amejazwa moyo wake na shetani. Kumbe shetani naye anajaza watu roho yake, anajaza watu roho yake. Sasa kugundua kwamba huyu mtu amejazwa roho yake na shetani, unamhitaji Roho Mtakatifu ili kujua kabisa kwamba huyu mtu amejazwa. Petro amefunuliwa hapa na Roho Mtakatifu kwamba huyo anadanganya, huyo sio mkweli. Roho Mtakatifu anafunua mashere mahande kida bahanda loko shakata. Roho Mtakatifu atakujulisha uharibifu wote. Sikia, Roho Mtakatifu ni faida hata kwenye biashara yako, ni faida hata kwenye kazi yako, ni faida. Matapeli anapokujuia, Roho Mtakatifu atakujulisha, hawezi kukuacha, kwa kuwa hao waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mungu hawezi kuacha mwanaye anayeongozwa na Roho wake aibiwe. Mashakatata remahande. Kuna mahali utakuwa umeasi, ndio maana Roho Mtakatifu amekugeukia, amekuacha, amekugeukia, amekuacha. Leo hii unayo nafasi ya kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze tena, niongoze tena. Roho Mtakatifu, nataka kujazwa tena, niongoze tena. Mahali ulipo, nyosha mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ni kweli kabisa nilipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini shetani akanijaza uasi ndani yangu. Toka hapo sikumsikiliza tena Roho Mtakatifu. Anachoniambia ninapinga, anachoniambia usiende kushoto, mimi nikaenda kushoto, usiende kulia, mimi nikaenda kulia. Nikamuasi katika matendo yangu, nikamuasi katika maneno yangu, nikamuasi katika mienendo yangu. Baba, ninatubu leo, ninaomba unisamehe, unijaze tena Roho yako Mtakatifu, nami ninakubali kuongozwa naye. Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu karibu tena kwenye maisha yangu, nijaze tena Roho Mtakatifu, niongoze tena Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Usikose mwendelezo wa kipindi kinachofuata cha Roho Mtakatifu. Kipindi kinachofuata nitafundisha namna ya kujazwa tena Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel King. Amen.